Tunakwenda kuwaongoza wanapangawe kwenye maendeleo yanayogusa watu, maendeleo yanayowagusa watu, sio maendeleo yanayowagusa viongozi na familia zao na matumbo yao. Tuna mipango mahsusi ya kuhakikisha wanapangawe wanapata ajira na wanatengenezewa fursa za ajira. Tuna mipango mahsusi ya kuhakikisha wanapangawe wanapata elimu iliyo bora na kupata fursa za elimu zilizo bora. Tuna mipango mahsusi kuhakikisha wanapangawe wanaishi kwa mshikamano na wanaunganika bila ya kujali itikadi zao. Tuna mipango mahsusi ya kuwaletea wanapangawe maendeleo ya kweli. Tumezieleza kwenye mipango yetu wakati tunakutana na tutaieleza kwenye mikutano tunayokutana nayo baadaye. Naenda kuanzisha mfuko maalumu wa elimu wa jimbo, na huu utakuwa tofauti na mfuko wa maendeleo ya jimbo. Mfuko huu kazi yake itakuwa ni kusaidia wanapangawe, wanafunzi wa Pangawe wanaotoka kwenye familia zenye kipato cha chini. Tunaenda kukomesha tabia ya kuwachangisha wazazi gharama za makambi ya wanafunzi kusoma. Tunaenda kuhakikisha kwamba vijana wanaoishi katika jimbo la Pangawe waliomaliza kidato cha sita wanafunguliwa fursa za kupata scholarship kwenye vyuo vya ndani na vya nje ya nchi, na tutafanya hivyo bila ya kuwabagua kwa itikadi zao au kwa nasaba zao.
Nimelazimika niseme kwa sababu namjua zaidi. Huyu Kichama ndio mwanasheria wetu, na kwa kiasi mwezi mmoja sasa vimondo anavyovitoa huko mahakamani ajua Mungu. Ni mtu mwenye uwezo, mwenye taaluma yake, na hivi sasa kwenye serikali hii inayomaliza alikuwa waziri wa biashara. Anaomba kura zenu ili apate nafasi kuingia tena baraza la wawakilishi. Alikuwa peke yake kule baraza la wawakilishi, lakini wanasheria wote wa CCM walikuwa wanalia. Kwa hivyo nategemea mtampa kura zenu zote ili akatuwakilishe.